Chagua taarifa hizi za KTN leo Alhamis hii. Karibu sana. Mimi naitwa Suleiman Yeri na mwenzangu wa ishara ni Pretty Janet. Tuanze na taarifa hii ambapo watu kadhaa wamejeruhiwa na magari mawili kuteketezwa wakati wa maandamano yaliyoshuhudiwa leo jijini Nairobi. Hata hivyo, polisi walilazimika kutumia vitoza machozi kuwatawanya waandamanaji hao waliokuwa wakishinikiza haki kufuatia mauaji ya Albert Ojwang, wakisema hakuna bajeti bila haki.
Nyimbo hizi zikisikika mara kwa mara katikati la jiji kuu la Nairobi kutoka kwa vijana wengi na wanaharakati waliojitokeza barabarani wakitaka haki itendeke kufuatia mauaji ya Albert Ojwang aliyefariki akiwa mikononi mwa polisi. Wakiingia barabarani, baadhi ya vijana waliokuwa na hasira walimtaka naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat ajiuzulu. Siku ilianza kama kawaida ya usomaji wa bajeti kulingana na kalenda ya hazina ya kitaifa. Ghafla bin vu, matukio ya siku yalichukua mkondo mwingine.
Na kama Ruto hawezi toka nje atoe Lagat kwa kiti, sisi kama vijana tutamtoa, hata kama tunamng'oa hapa ndani. Hapa sasa wamefunga. Wamefunga hapa ndani juu wanamaficha Lagat. Tumeenda huku bado ni kama wameficha, lakini tutakubali, tunapigwa na live bullet na tutarudi nyuma.
Hata hivyo, watu kadhaa wamejeruhiwa wakati wa maandamano hayo, huku maafisa wa polisi wakifyatua vitoza machozi na risasi za mpira kuwatawanya waandamanaji. Wakati maandamano hayo yakizidi, mali iliharibiwa yakiwemo magari mawili kuchomwa moto. Wameahidi kuendelea na maandamano hadi haki ya kifo cha Ojwang ipatikane.
If we do not terminate Kasongo dictatorship as Gen Zs, we are going to go down as a failed generation. And we are not going to allow that to happen.
The government is corrupt and the system is corrupt and we have to wipe away all the system. Na tumekataa and we will still be fighting for this justice until we get the justice.
Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja amesema kuwa naibu wake Eliud Lagat